Balozi wa nyumba kumi katika mtaa Gombe, kata ya Uyole mjini Mbeya, Lugeri Mwenda ameiomba serikali irudishe utawala wa balozi kama ilivyokuwa utawala wa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyowaheshimu mabalozi wa nyumba kumi. Mwenda amefika ofisi za shirika la utangazaji Tanzania TBC kanda ya nyanda za juu kusini mjini Mbeya akiwa na mapendekezo ya serikali kuona umuhimu wa kubadilisha mfumo wa utawala urejeshwe wa kuwaheshimu mabalozi wa nyumba kumi.
Sheria ya utawala ambayo awamu ya tano inaenda nao ijaribu kubadili system, badala ya kutengeneza utawala wa kuanzia kwa mwenyekiti ianzie kwenye ubalozi, na kama itaanzia kwenye ubalozi, balozi atambulike kiserikali. Kwa hiyo hili kama balozi atatambulika kiserikali, ataweza kumjua kila raia tabia yake, na kitendo cha kumjua kila raia tabia yake, ulinzi utaongezeka kitaifa. Lakini kitendo cha kuanzia kwa mwenyekiti wa mtaa ni swala gumu, kwa sababu mwenyekiti wa mtaa anatawala nyumba nyingi. Haiwezekani ikadhihirika kwamba mwenyekiti wa mtaa akajua nyumba labda 30, labda nyumba 100, ni vigumu. Lakini balozi akitambulika kiserikali na akawa amedhibiti nyumba 10, kila mtu atamjua tabia yake ipoje. Hilo la kwanza. La pili, nitaka kusema kwamba upande wa hawa polisi, kwa mfano nichukulie kule Tanga. Kule Tanga kumetokea mauaji ambayo yananisikitisha. Nimelala nikilia siku ile nilipopata taarifa kwamba kwa nini watu wetu wanauawa, lakini kitendo hiki nadhani kimetokana na viongozi wetu, aidha wenye viti wa mitaa, aidha mapolisi wanashindwa kuweka siri aliyopewa na raia. Matokeo yake wanapotoa siri wanaua watu wetu au wanatuua sisi raia, tunauana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo naomba sana tusisitize kwamba siri kuitunza ni kitu cha msingi kitaifa. Nikichukulia pia kwa upande wa wenye viti wa mtaa, nikiongeza kigezo kingine kwamba hawa wanaweza kuchangia uchonganishi kama wasipokuwa waaminifu, kama nilivyosema polisi vile vile. Kwa nini wanachonganisha? Nichukulie kwa mfano upande wa usalama, labda pale Tanga tukihoji baadhi ya wenye viti wa mtaa, tukifanya upelelezi kwa dhati, pengine utaona kwamba wenye viti wa mitaa wamechangia, pengine utaona baadhi ya polisi wamechangia. Sasa tujaribu polisi, taifa letu lizingatie sana siri. Rais wetu anafanya kazi nzuri, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli unafanya kazi vizuri, lakini tunao kuangusha ni sisi raia. Ufanye nini mtu wa watu? Kile unalolifanya sisi tunakwenda kinyume. Naomba sana taifa lizingatie sana kwenye siri, na hasa utawala ubadilishwe, tufuate sheria ya baba wa taifa. Baba wa taifa alipokuwa Butiama anasema mimi niko chini ya balozi, sipo chini ya mwenyekiti wa mtaa. Balozi ndio mtu mkubwa anayejua siri ya mtu, tabia ya mtu, anafanya nini, anatoka wapi, na kwa nini amekuja bila barua, na kwa nini hana picha. Ni mambo ya msingi. Mimi nilitaka niseme yangu haya.
Amesema kuna uwezekano wa kuwatumia mabalozi ambao watashirikiana na serikali kufichua uhalifu na kuwataka jeshi la polisi kutunza siri zinazotolewa na wananchi kwa ajili ya kufichua maovu.